Karibu sana ndugu mtazamaji. Kwa jina naitwa Paul Kaskil. Ninachokuomba ni kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare video zetu kwa ajili ya kutusupport. Haya mambo manne ambayo nataka nishare na wewe leo yatakusaidia uishi vizuri hapa nchini Marekani. Vitu vinne vya kuepuka ukiwa una uraia hapa Marekani, ukiwa bado unaomba makazi hapa Marekani, ukiwa ni mtu ambaye unapita, umekuja kutembea. Lakini hii ni hususan kwa watu ambao wako Marekani kwa ajili ya kuishi. Hizi hapa ni kesi nne ambazo unazotakiwa kuziepuka katika maisha yako, kwa sababu ikitokea kwamba mojawapo ya makosa haya yanakukabili wewe, ujue ukiingia kwenye kifungo, aidha ufungwe maisha yako yote gerezani, aidha ufungwe kwa muda mrefu. Na nielezee kidogo tu kuhusiana na jambo la kufungwa. Kuna watu wengi huwa wanasikia tu kufungwa, lakini hawajawahi kufungwa. Kitu ambacho nataka niweke wazi hapo au ni wafanye watu waelewe vizuri, kufungwa wiki moja ni sawasawa na mtu anahisi kwamba amekaa miezi miwili. Ukifungwa mwaka mmoja unahisi kwamba umekaa miaka miwili. Ukifungwa miaka miwili unahisi kwamba umekaa miaka mitano. Hivyo ndivyo gereza lilivyo. Sio mahali salama, sio mahali pa kujivunia kwamba nikifungwa sijali, maana kuna watu wanaongea hivyo. Mimi nitafanya hata kama wakinifunga sitojali. Sitaki kukuchukua muda wako sana. Nataka niyataje makosa ambayo ukifanya ujue ndugu yangu tunakusahau katika maisha ya hapa Marekani. Kesi ya kwanza ya kuepuka ukiwa hapa nchini Marekani ni kuua mtu. Kuua mtu ni kesi ambayo tukiangalia ulimwenguni nchi nyingi zinachukulia kwamba hii ni kesi namba moja, kwa sababu unauondoa uhai wa mtu, na adhabu yake hapa Marekani inakuwa kifungo cha maisha. Sasa ukiwa na bahati unaweza ukafungwa kifungo cha maisha na kule gerezani ukaendelea pia kuishi ukiwa mzima, maana kuna uwezekano ukipewa adhabu ya kuishi, na maana umefungwa maisha yako yote, kule kule gerezani unaweza ukakutana na watu ambao ni ndugu zake yule ambaye uliyemuua, na tayari wameshasikia taarifa kwamba ni kipi kilichotokea, na wewe umo umo wanaweza kumaliza maisha yako. Ndio maana nasema chonde chonde. Tunaona vijana, tunaona watu mbalimbali wanajihami, nimeshanunua silaha, nimeshakuwa na bunduki. Hayo ni maisha yako, hatuwezi kujaji swala hilo. Lakini ndugu zangu, kumuua mtu kwa njia yoyote hapa Marekani ni mzigo mkubwa ambao utakuwa umejitwisha mwenyewe, alafu kuutua itakuwa ni tatizo. Kesi namba 2 ama uhalifu namba 2 ambao unaweza ukafanya maisha yako yabadilike na kusahau kabisa ndoto zako zote ambazo ulizokuwa nazo. Madawa ya kulevya. Kuna watu ambao wanapenda utajiri wa haraka haraka. Misidhani kwamba kuna mtu ambaye anachukia kuwa na pesa. Tunaenda kazini, tunatafuta pesa kwa njia mbalimbali. Lakini sasa kuna utofauti. Utofauti ni kwamba kuna watu wanaridhika na kile wanachokipata kulingana na nguvu zao, kulingana na uwezo wao, kulingana na chochote kile wao wanachokitumia kwa ajili ya kupata ile pesa. Lakini kuna wengine wanadandia. Kuna watu wanaenda mbali sana, wanasema wanaweza kufanya lolote kwa ajili ya kupata pesa. Watu kama hawa wanajiingiza katika Hii wanaita drug traffic. Hiyo inasumbua watu sana. Mkono wa serikali ukiwa juu yako, ukikamatwa na dawa za kulevya kwamba unauza dawa za kulevya. Maana kuna kuuza na kutumia. Kutumia, maana wanaotumia ni wengi. Yeah, lakini mimi naongelea kwamba wewe upo katika mtandao wa kuuza ama kununua drugs. Ndugu yangu, ndoto zako, kifungo ni kwa muda mrefu na ndoto zako zitakuwa zimepotea kabisa. Maana hatujui una ndoto ngapi, lakini naamini unazo. Kwa hiyo kaa mbali sana na mambo haya, hata kama yanakuja usingizini, we kata usingizi alafu uanze upya. Namba 3, kesi ya uhalifu wa ujambazi. Kama unavyojua kuna watu wanaiba mabenki, kuna watu wanaiba pesa katika njia tofauti, kuna watu, na swala hili ningetaka nielezee vizuri kwa sababu watu wengi hawajaelewa. Uhalifu kama huu, ujambazi, unapita katika njia nyingi. Kuna watu hata kwenye soko tunazoendea unakuta kuna ile mashine ya kulipia kwamba umeshakusanya mazagazaga yako yote ambayo umenunua, unataka kulipa. Sasa kuna sehemu ile counter, unataka ulipe pesa, unachukua kadi yako, unachomeka kwenye kidude fulani pale, sijui kinaitwaje, kile ndo kinachukua pesa yako kutoka benki kuingia kwenye akaunti ya ile soko. Sasa kuna uwezo wa kubandika kile kidude juu na ionekane tu. Ina maana kuna vidude ambavyo wao wananunua special, hao watu ambao wanawaibia watu wanabandika kwenye kile kidude ambacho wewe unaingizia ili uweze kutoa pesa. Ina maana ufanye manunuzi. Wewe ukidhani kwamba umelipa kwa akaunti ya soko ile, kumbe umelipa kwa mtu binafsi. Na ndio maana nawashaurigi watu, ukilipa kitu chochote omba receipt, kwa sababu ile receipt inaweza ikawa ushahidi wako chochote kikitokea. Huo wizi umekuwa mwingi. Unaenda mahali kulipa, wewe unadhani kwamba ndivyo ninavyofanyaga kila siku, kumbe pale ile mashini wameweka mashini nyingine juu yake. Ina maana ziko mashine mbili, wewe unahisi ni mashine moja. Ukiingiza kwenye ile mashine, taarifa zako za benki zinabaki kwenye ile mashine yao ya wizi. Alafu ulikuwa na 2000 yako, 5000, unakuta salio sifuri. Kuna wizi, utapeli kwenye simu. Kuna watu wameshatapeliwa, wamelipia nyumba ya kupanga online na watu wasiowajua. Watu wakawapa kabisa imani kwamba nyumba ipo, na kuna wengine mpaka wanaonyeshwa nyumba, lakini mwisho wa siku muda wa kuhamia, Kiswahili kinakuwa kirefu. Kuna watu wameibiwa kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anaanza kuwasiliana na wewe, mimi niko sehemu fulani, kuna mzigo sijui nini, kwa hiyo wewe nenda Kroger, nenda Walmart, nunua kadi, weka pesa kiasi fulani, alafu nitumie taarifa za hiyo kadi ulionunua, na baada ya muda fulani utaona kitita cha pesa kinaingia kwenye akaunti yako. Ina maana in short, wizi, ujambazi, kuvunja mabenki, kuwakaba watu, kutumia bunduki. Hizi ni kesi ambazo zitakufanya usahau kabisa, usahau ndoto zako, maana utafungwa kifungo cha muda mrefu. Kifungo cha muda mrefu. Ya mwisho kabisa leo, uhalifu ambao unatakiwa kuepuka. Hapa nikiwa namaanisha hakuna uhalifu ambao unatakiwa ufanye. No. Malengo yangu ni kusema kwamba nataka uwe mbali sana na uhalifu, nataka uwe mbali sana na kuwatendea watu vitu vibaya.
kwa sababu itakuwa kesi juu yako. Lakini haya manne ni yale makubwa kabisa, japo mengine yapo yanaweza kuwepo, ila haya yatakusaidia uweze kuelewa kwamba kumbe haya makosa, mtu akibainika na kosa moja hapa, ujue ndoto zako sahau. Ubakaji. Ndugu yangu, swala la mauaji na ubakaji nahisi nchi zote sheria zinaweza zikawa zinatofautiana, lakini ugumu wa sheria hii kwenye nchi nyingi ni kama zinaendana. Kwa hiyo ukifanya ubakaji, ujue hiyo ni kesi ambayo itakufanya maisha yako yote yaishie gerezani. Ubakaji wa aina yoyote, ubakaji wa aina yoyote, ujue wewe mahali pako ni gerezani na kifungo cha muda mrefu na faini juu yake. Kitu ambacho naweza kufanya au naweza kusema katika hitimisho ni kwamba mambo yote haya manne ni mambo ambayo tunayaona katika jamii yetu, tunayaishi katika jamii yetu, lakini watu bado hawajajifunza. Mtu akiwa na afya njema, akiwa na mipango, kwa sababu anaweza kutembea, anaweza kuhema vizuri, anaona kabisa mambo yanaenda sawa, ana kazi. Lakini ikifika mahali huyu mtu anaumwa, kuna wakati mtu anaanza kukata tamaa. Unaanza kukata tamaa kwa sababu ugonjwa unakupa udhaifu. Huwezi kufanya kile ulichokitarajia. Watu wanakutegemea, watu wanakupenda, familia inakuhitaji bado. Kwa hiyo usifanye mojawapo ya uhalifu huu hapa ambao tumeutaja ili kuweza kutunza heshima yako na kukamilisha malengo yako. Endelea kujifunza kutoka kwetu na usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Paul Kaskil Saidi. Mungu akubariki.